Leo nimekuja hapa kuona bandari. Hii bandari ilikamilika mwaka 2017, imekaa tu. Nyumba zimejaa popo tu. Mle ndani mmejaa takataka. Tena mafegia jana waliposikia mimi nakuja. Nyie bandari nyie. Hovyo kabisa. Hovyo kabisa. Na wauliza hapa wanajikanyaga tu, tuna mtumishi hapa, hakuna mtumishi hata mtu. Wameleta mtu namuuliza unakaa wapi? Humu. Kanionyeshe chumba, anazunguka chumba hiki mpaka huku, anarudi huku. Amekuja jana baada ya kusikia mimi nakuja. Hovyo kabisa hao. Anakuja mtu anasema meneja anatoka makao makuu, hajawahi kupita kwenye bandari hii. Sasa unafanya nini makao makuu? Kama kweli wewe ni meneja wa bandari Tanzania, bandari zako huzijui na una miaka chungu nzima kwenye bandari, unafanya kazi gani? Huna maana. Tumemaliza hii mwaka 2017, tumeziweka hapa bilioni 3 milioni 800, hakuna mwangalizi. Hovyo kabisa. Na kwa kuwa bandari yenyewe nayo ripoti nayo mkononi ya ukaguzi wa mahesabu na mali, kuna madudu chungu nzima huko, nitashughulika nao kupitia kitabu kile. Tumekamilisha bandari ile, jengo la abiria lipo, la mizigo lipo, nyumba hii maalumu iko na nyumba ya kuishi ipo. Hakuna mtu hapa. Nataka niwaagize tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ianze kazi bandari hii. Nenda mkajipange. Hapa kuna mtumishi, hamisha watumishi kama wako Dar es Salaam, kama wako Kigoma, lete watumishi hapa wawatumikie hawa wananchi kwenye bandari hii. Endelea kuruhusu meli zozote, boti za watu binafsi watoe huduma hapa. Hawa Watanzania wasafiri hapa kwenda popote wanakotaka. Hawa Watanzania wasafirishe mizigo wapeleke popote wanakotaka. Nyie mseme mnataka shilingi ngapi hizo za kupitia kwenye neno lenu. Taka majengo haya yatumike, yanaharibika tu. Kwamba hii ofisi haina meza hata kiti wala kiti. Sema hii ofisi ni ofisi au chumba? Hovyo kabisa. Hizi fedha za Watanzania bilioni 3 na milioni 800, watu wanafanya mchezo nazo tu. Nataka nione bandari hii ikifanya kazi. Nenda mkajipange hapa na wapitia hizi siku hizi kufikia tarehe 1, tarehe 30, si 31 mwezi huu, tarehe 1 meli hapa bandari hii ifanye kazi.